Well, thank you so much. Karibu sana, unaitazama Clouds TV. Mimi naitwa Caesar. Tunakutana tena hapa, inaitwa EPS Elimu Power Show. Kwa mara ya kwanza Tanzania tunatengeneza historia ambapo mwanafunzi mmoja atajipatia zawadi na ubadilisha maisha yake, zawadi ya kupata scholarship yenye thamani ya milioni 80 za Kitanzania. Scholarship hii itamwezesha kwenda kujiunga kwenye chuo moja kati ya chuo ambacho kinapatikana kwenye list ya vyuo 100 bora duniani. Inawezekana chuo hiki kikawa kinapatikana nchi ya Marekani au kikawa kinapatikana China ama Poland ama South Africa ama India. Lakini pia mwanafunzi huyu atakayeshinda atapata nafasi ya kuchagua anataka kusoma kozi gani ili basi aweze kutimiza ndoto yake. EPS kupitia CLOUDSMEDIA Group na Tanzania Solutions, Elimu Solutions Limited tunalifanya hili liweze kutokea. Lakini ili mwanafunzi huyu aweze kupata hiyo passport, hiyo visa ya kuweza kuchagua na kuwa sehemu ya fursa hiyo, lazima aweze kuwa mshindi ama bingwa kati ya vichwa 48 nilivyo navyo, kwa maana ya kushinda kwenye quiz competition ya EPS ambayo utakuwa ukitazama live kupitia hapa Clouds TV. Wiki iliyopita ulipata nafasi ya kuona episode yetu ya kwanza. Dennis aliibuka kinara. Dennis ndiye ambaye alipenya kwenye wiki ya kwanza. Kinachotokea ni nini? Dennis anasubiri wenzake ambao pia wataibuka vinara kwenye episode nyingine 11 zinazofuata. Kwenye episode 11 Dennis atakuja kukutana na hawa washindi wa kila episode. Kwa ujumla kwenye nusu finali nitakuwa na Dennis na wenzake 11. Jumla tutakuwa na washiriki 12 kwenye nusu finali. Nitawachuja, nitabaki na watatu ambao wataingia finali. Kutoka kwenye watatu ndipo nitajua nani ambaye atasaidiwa na wazazi wake kufunga mabegi kuelekea Julius Nyerere International Airport, tayari kwa ajili ya kwenda ughaibuni kupata elimu ya daraja la kwanza, elimu ya kimataifa kupitia scholarship ya kimataifa. Thank you so much. Kwenye episode ya pili ya Elimu Power Show ninao washiriki wangu wanne. Mshiriki wangu wa kwanza atajitambulisha, wa pili, wa tatu na wa nne vile vile. Nitatamani sana kujua kutoka kwao wamesomea shule gani, wamemaliza kwenye combination zipi, wana umri gani, lakini pia ndoto zao ni zipi. Kipengele cha kwanza kitakuwa na jumla ya maswali matano. Kwa kila jibu sahihi atakalotoa mshiriki litampa jumla ya pointi 1. Mshiriki atakayekuwa na points nyingi zaidi mpaka anapoikamilisha episode ya pili ya EPS Elimu Power Show ndiye ambaye atajipatia nafasi ya kuwa mshindi dhidi ya wenzake watatu. Karibuni sana. Mko poa?
Tuko poa.
Confidence ya kutosha?
Ndio.
Naamini kila mtu anajiamini kwamba atashinda, sio? Kwa sababu inaanzia hapo. Okay, nianze na mshiriki wangu wa kwanza.
Kwa majina naitwa Castro Frank Mlemba, na miaka 20, nimemaliza katika shule ya Ahmed Secondary School Bagamoyo Pwani, combination ya EGM.
Ndoto yako?
Ndoto yangu kubwa ni kuwa mwanauchumi au economist. Ndio.
Ukibahatika leo Castro kuwa mshindi wa Elimu Power Show, utachagua kusoma chuo gani?
Of course kutokana na kwamba vyuo vingi vya nje sivijui sana, lakini ningependa sana nisome katika nchi ya Canada kutokana na kwamba kuna opportunities nyingi na pia kuna moja kati ya vyuo bora ambavyo vipo katika dunia yetu ya sasa, na naamini nitapata elimu bora kupitia vyuo hivyo.
Okay. Kuna role model, kuna mtu ambaye ni mchumi unamtazama unasema natamani sana Castro miaka 5 10 ijayo awe kama huyu ama zaidi ya huyu bwana au bibi.
Mmoja kati ya watu wanaonivutia sana ni Profesa Ibrahim Lipumba kwa sababu alifanya vizuri katika masomo yake ya kidato cha sita na ana rekodi yake pia, na pia ana PhD ya mambo ya uchumi na pia ni lecturer international katika vyuo mbalimbali duniani. Hivyo kuwa mtu kama yeye au zaidi ya yeye ni jambo la faraja kwa familia yangu, kwangu peke yangu na pia kwa taifa langu kwa ujumla.
Makofi ya kutosha kwake Castro. Castro Mlemba ni mshiriki wangu wa kwanza kwenye episode ya pili ya Elimu Power Show. Na kwenda kwa mshiriki wangu wa pili.
Kwa majina naitwa Rene Boniface Peter, natokea mkoa wa Kigoma, nina umri wa miaka 20, nimemaliza katika shule ya sekondari Nywera mkoani Tabora. Ndoto yangu ni kuwa computer scientist.
Okay. Kwa nini computer science? Umeona fursa zipi kwenye ulimwengu wa sasa kwenye eneo hilo?
Naamini katika teknolojia kuna maendeleo ya watu na vitu pia.
Ndio.
Yeah.
Okay.
Kuna mtu ambaye unamtazama unasema natamani kufika hatua hii?
Ndio.
Ni nani?
Ni Marekani mmoja anaitwa Larry Page.
Ndio.
Yani CEO founder wa Google. Yeah.
Unatamani kufika kwenye level hizo?
Natamani nifike kwenye level hizo au zaidi ya.
Safi sana. Makofi kwa mshiriki wangu wa pili. Anaitwa Rene Peter. Mshiriki wangu wa tatu, karibu. Unaitwa nani? Umemaliza shule gani? Na ndoto yako ni ipi?
Kwa majina naitwa Miracle Jackson, nina umri wa miaka 22, nimemaliza katika shule ya sekondari ya Musoma Alliance Musoma, na tokea mkoa wa Mara. Katika shindano nawakilisha watu wa mkoa wa Mara. Na ndoto yangu mimi ni kuwa mwanasheria, lakini sio mwanasheria tu, mwanasheria atakayekuwa anadili basically na watu wenye ulemavu, nikiwa namaanisha kwamba watu wenye ulemavu wa masikio, macho pamoja na mdomo, yani nikiwa namaanisha mabubu.
Safi sana. Makofi kwake. Jina lako limenivutia. Kwa nini uliitwa Miracle? Ulipata nafasi ya kuuliza wazazi?
Kwa wazazi huwa nawauliza lakini hawanipi majibu sahihi. Lakini mimi ninachohisi ni kwamba nimezaliwa nikiwa na utofauti. Na utofauti wangu ni kwamba ninapenda kuwaunganisha watu wasiokuwa na uwezo wa kufanya kama watu wa kawaida, yani nikiwa namaanisha viziwi, mabubu pamoja na vipofu. Yaani napenda wawe na communication nzuri na watu ambao wanaweza kufanya kama kawaida. Kwa hiyo nahisi huo ndio utofauti wangu na ndo maajabu yangu, yani Miracle.
Safi sana. Tuone. Sasa tutataka kuona, je, Miracle atatuonyesha Miracle kwenye Elimu Power Show ama patakuwa na Miracle? Let's wait and see. Huyu alikuwa ni mshiriki wangu wa tatu. Mshiriki wangu wa nne, karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Masiliana David Ouma na umri wa miaka 20. Nimemaliza elimu yangu ya kidato cha sita katika shule ya sekondari Tambaza na nina ndoto ya kuwa mhandisi wa madini.
Una ndoto ya kuwa
Mhandisi wa madini.
mhandisi wa madini. Kwa nini mhandisi wa madini?
Kama inavyofahamika kwamba nchi yetu imesheheni rasilimali mbalimbali za madini.
Ndio.
Kwa hiyo naamini ya kwamba nikiwa katika sekta hiyo naweza nikashiriki kikamilifu katika kuvuna na kuzitumia hizo rasilimali ili kuweza kukuza uchumi wa nchi na kuleta maendeleo.
Okay. Nachojua mimi katika sehemu ya wafanyabiashara ambao wamefanikiwa kuwa na pesa nyingi sana ni wafanyabiashara ambao wanashughulika na sekta ya madini. Ikatokea ukawa milionea au bilionea, utakuwa ni bilionea wa namna gani? Maisha yako yatakuwa kuwaje hivi?
Kwa kweli ikitokea nikawa bilionea, nitakuwa ni mtu ambaye napenda nitakuwa najaribu kusaidia watu hasa vijana katika hasa sekta ya elimu.
Okay.
Nitajaribu kutoa msaada, inawezekana ikawa ni vitabu ama kitu gani, lakini kujaribu kusaidia jamii.
Safi sana. Makofi ya kutosha kwake Masiliana Ouma ambaye yeye ni mshiriki wangu wa nne. Bila kupoteza muda kwenye episode yetu ya pili tunaanza na raundi ya kwanza. Raundi ya kwanza inajumuisha masomo ya lugha. Mpo tayari?
Yeah.
Ndio.
Ndio.
Good to go. Swali la kwanza. When a new word is formed by joining two different parts of different words, such as Tanzania from Tanganyika and Zanzibar, Interpol from international and police. A. Clipping. B. Compounding. C. Blending. Mna sekunde 5. Time out. Jibu la swali langu ni C, blending. Na kwa msingi huo hakuna mshiriki wangu ambaye amefanikiwa kujipatia pointi moja kwenye swali langu la kwanza la round ya kwanza. Swali la pili. When speech sound is uttered or pronounced without obstruction of airstream in the speech organs. A. Vowels. B. Consonants. C. Syllabic consonants. Mna sekunde 5.
Time out. Jibu la swali langu lilokuwa linauliza when speech sound is altered or pronounced without obstruction of airstream in the speech organs ni A. Vowels. Kwa msingi huo, mshiriki wangu namba 2 Rene Peter pamoja na mshiriki wangu namba 1 Castro Mlemba wamejipatia pointi moja moja kwenye swali la pili. Makofi kwao. Tunakwenda kwenye swali la tatu. Imagine you are formally addressing, delivering to the audience so as to seek to convince, persuade, inspire or inform them. What exactly are you giving? A. Lecture. B. Impromptu speech. C. Speech. Time out. Jibu ni C. Speech. Kwa msingi huo, mshiriki wangu Rene Peter, Miracle Mwikwambe pamoja na Castro Mlemba wamejipatia jibu sahihi na kuondoka na pointi moja moja washiriki wangu watatu. Makofi kwao. Swali la nne, dash dash dash. Mojawapo ya mwandishi wa kitabu cha Kiswahili ni kutangaza lugha yetu. A. Maafikiano. B. Azma. C. Adhima. D. Mapokeo. Sekunde 5. Time out. Jibu la swali langu la nne ni B. Azma. Kwa msingi huo, mshiriki wangu Rene Peter pamoja na Castro Mlemba wamejipatia pointi moja moja kwenye swali langu la nne. Makofi ya kutosha kwao. Tunakwenda kwenye swali la tano ambalo linafunga raundi ya kwanza ya episode ya pili ya EPS Elimu Power Show. Kipengele chetu cha kwanza, kumbuka, ni kipengele ambacho kimejikita kwenye somo la Kiingereza na Kiswahili, na kwa kila swali ambalo mshiriki wangu ananipatia jibu sahihi, basi ndivyo ambavyo anajipatia pointi moja moja. Kumbuka, show hii is all about kukusanya point. Unapokusanya pointi nyingi zaidi, ndivyo ambavyo unaikaribia zaidi ile zawadi ya scholarship yenye thamani ya milioni 80. Tunaendelea. Swali letu la tano la mwisho kwa raundi ya kwanza. Utabiri wa hali ya hewa unaonesha jua litawaka A. Baadaye, B. Baadaye, C. Mapema asubuhi, D. Ukingoni. Sekunde 5. Time out. Jibu la swali langu, utabiri wa hali ya hewa unaonesha jua litawaka, jibu ni A, baadaye. Kwa msingi huo, sijabahatika kupata jibu sahihi kwenye swali la tano ambalo ni swali la mwisho kwenye raundi ya kwanza ya episode ya pili ya EPS. Naomba makofi ya kutosha kwa washiriki wangu. Thank you so much. Tumefanikiwa rasmi kuimaliza raundi ya kwanza ya Elimu Power Show episode ya pili. Kabla sijatoa matokeo ya ambayo itakupa nafasi ya kujua, inawezekana pia hapo nyumbani najua unajumlisha kivyako. Kwa hiyo unajua nani kaongoza, nani hajafanikiwa sana kwenye raundi ya kwanza. Nataka kusikia tu kwa mmoja kati ya washiriki wangu, mchakato wa raundi ya kwanza ulikuwaje? Nimchague nani? Nimchague nani? Haya, nakaa kwa Castro. Vipi? How was it?
Challenge kwa hii first round ilikuwa ngumu kidogo kwangu kutokana na kwamba masomo ya lugha sijawahi kuyasoma kwa muda mrefu.
Okay.
Lakini tutajitahidi kwenye round nyingine Naamini Mungu atatusaidia, tutafanya vizuri.
Asante sana Castro. Okay, baada ya kusikia kutoka kwa Castro kidogo tu kujua hali ya hewa ilikuwaje kwenye raundi ya kwanza, nitoe nafasi ya kujua points za kila mshiriki kwenye raundi hii ya kwanza. Castro, naanza naye huyo huyo mshiriki wangu wa kwanza, amejipatia jumla ya points 3, makofi kwake. Rene ambaye ni mshiriki wangu wa pili amejipatia jumla pia ya points 3, makofi kwake. Miracle ambaye ni mshiriki wangu wa tatu amejipatia pointi 1, makofi kwake. Na Masiliana hajafanikiwa kupata point hata moja kwenye raundi ya kwanza. Lakini hiyo inawezekana ikawa ni habari mbaya kwake. Habari nzuri kwake ni kwamba bado kuna raundi nyingine 4 zenye maswali ya kutosha zinamsubiri. Kwa hiyo bado ana uwezo kabisa wa kutoka alipotokea mpaka kuwa kinara. Hii haitakiwi kumkatisha tamaa. Hii ni Elimu Power Show, moja kwa moja tunakwenda kwenye raundi ya pili. Keep watching. Moja kati ya wazungumzaji na waandishi maarufu wa zamani miaka ya nyuma kidogo anaitwa Helen Keller alipata kusema, a well-educated mind will always have more questions than answers. Akili iliyoelimika siku zote itakuwa na maswali mengi kuliko majibu. Kazi yangu ni moja tu kupitia Elimu Power Show episode 2 ni kuweka maswali kwa washiriki wangu, akili zao ziweze kuchanganua na kudadisi na kunipatia majibu. Hiyo tu ndo kazi niliyopewa hapa. Na hii ni raundi ya pili. Tumeiona raundi ya kwanza kwenye masomo ya lugha Kiingereza pamoja na Kiswahili. Raundi ya pili tunatazama uwezo wa washiriki wangu wanne kwenye episode ya pili ya EPS kwenye kucalculate hesabu haraka haraka. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Kwa hiyo nitatoa sekunde 10 10 kwa kila swali niwe nimepatiwa jibu. Jibu sahihi litakalokuja nje ya muda sitolipokea wala kuhesabu pointi zake. Swali la kwanza kwenye raundi ya pili linauliza, Tom was not at school on Saturday last. He was first absent for 4 days before that. Today is Monday, the 31st of October. When was Tom first absent? Give the day and date. A. Monday, October 24th. B. Saturday, October 23rd. C. Tuesday, October 25th. D. Thursday, October 27th. And E. Wednesday, October 26th. Sekunde 10. Time out. Jibu ni C. Tuesday, October 25th. Kwa msingi huo, mshiriki wangu anayeitwa Castro Mlemba amejipatia pointi 1 kwenye swali langu la kwanza la raundi ya pili. Makofi kwake. Tunaelekea kwenye swali letu la pili. Swali la pili linauliza, John went to a party with 10 people and spoke with every possible pair attendees. In each case, at least one of the pair he talked to liked wallabies. If John likes wallabies, what is the greatest number of people at the party that did not like wallabies? A. 3 people. B. 5 people. C. 1 person. D. 9 people. E. 11 people. Sekunde 10. Time out. Jibu ni C. 1 person. Katika washiriki wangu wanne, mshiriki wangu Rene Peter ndiye ambaye amejipatia pointi 1 kwa kujibu jibu sahihi. Makofi kwake. Tunakwenda swali la tatu. Suppose n and 4n each represent a 3-digit positive integer, and that the sum of the digits of n is 12. What is the greatest possible value of 4n? A. 123, B. 882.4, C. 984, D. 437, E. 4531. Sekunde 10. Time out. Na jibu la swali langu ni C, 984. Na kwa msingi huo washiriki wangu wawili Miracle Mwikwabe pamoja na Rene Peter wamejipatia pointi moja moja kwenye swali langu la tatu. Makofi kwao. Swali la nne linauliza, umri wa David ulikuwa miaka 27 mwaka 2011. Umri wa David mwaka 2003 ni A 17, B 37, C 20, D 19. Sekunde 10. Time out. Umri wa David mwaka 2003 ni, jibu ni D, miaka 19. Na kwa msingi huo mshiriki wangu Masiliana Ouma amejipatia pointi moja. Makofi ya kutosha kwake. Tunakwenda kwenye swali la tano na la mwisho kwenye raundi yetu ya pili ya episodi ya pili ya Elimu Power Show. Swali la tano linauliza, mabadilishano ya fedha ya Kimarekani na Kitanzania huweza kubadilika, na mfanyabiashara alihitaji kubadilisha dola 1000 kuwa shilingi za Kitanzania alizonunua wakati dola moja ilipokuwa sawasawa na shilingi 2220. Na sasa anabadilisha wakati dola moja ikiwa ni sawa na shilingi za Kitanzania 2310. Mfanyabiashara A amepata hasara ya shilingi 110,000. B amepata faida ya shilingi 110,000. C amepata hasara ya shilingi 90,000. D amepata faida ya dola 50. Sekunde 10. Time out. Na mshiriki pekee ambaye amejipatia pointi moja kwenye swali langu la tano ni Miracle Mwikambe. Makofi ya kutosha kwake. Na kwa msingi huo tunaikamilisha raundi ya pili ya Elimu Power Show episode ya pili. Dakika chache tu nitakupatia majibu nani amekuwa kinara kwenye raundi yangu ya pili kabla ya kuelekea kwenye raundi ya tatu. Kumbuka nina jumla ya rounds 5. Kwa yule ambaye yuko mbele asirelax, kwa yule ambaye bado yuko nyuma pia hatakiwi kukata tamaa. Raundi ya pili ndio imemalizika kwa staili hiyo. Nani kinara? Kabla hujasikia kinara ni nani, nataka kidogo tu kusikia washiriki wangu. Mmoja wapo tu. Mwanzoni nilizungumza na Castro, sio? Rene, vipi?
Safi.
So far mchuano ukoje?
Uko fresh.
Uko poa eh? Sehemu gani ambapo umeona kidogo kama tafu hivi?
Kwenye mathematics.
Zaidi raundi ya kwanza au ya pili?
Ya pili.
Ya pili eh? Hesabu. Basi sawa, tusikie mmevuna nini. Na kwenye raundi ya pili Castro mshiriki wangu wa kwanza amejipatia jumla ya point 1, makofi kwake. Mshiriki wangu wa pili Rene ambaye nimemuuliza amesema kidogo raundi ndio imekuwa tough, lakini pamoja na utafu wake ameweza kujikusanyia jumla ya points 2 kwenye raundi hii, makofi ya kutosha kwake.
Mshiriki wangu wa tatu anaitwa Miracle. Yeye pia amejipatia points 2, makofi kwake. Na mshiriki wangu namba 4, Masiliana, yeye amejipatia point 1. Ukiangalia kwa ukaribu utagundua kwamba mshiriki wangu wa kwanza na wa pili, ukiangalia raundi ya kwanza na ya pili kidogo wanachuana kwa ukaribu. Lakini hiyo sio sababu ya kuwafanya waamini kwamba inawezekana, waamini kwamba watashinda, sio guarantee. Raundi ya tatu ni hii hapa, ndo ambayo inafuata. Raundi ya tatu bwana, ina burudani yake kidogo. Hata mimi ningekuwa upande huu, nadhani kidogo ningekuwa naifurahia zaidi raundi ya tatu. Burudani ya raundi ya tatu ni kwamba yeye anachagua somo gani ambalo anafikiri katika listi ya masomo nilionayo yupo comfortable nalo zaidi, ama wanafunzi tulipokuwa shule najua tunasema uwanja wa nyumbani, sawa eh? Kwa hiyo kwenye raundi hii ya tatu nina masomo yafuatayo. Nina upande wa masomo ya lugha, nina masomo ya sayansi, naomba mnisikilize kwa makini washiriki wangu. Nina somo la historia, history, nina geography na hisabati. Kwa kila mshiriki nitampa nafasi ya kuchagua anataka kuulizwa maswali kutoka kwenye somo gani, na nitampa kila mshiriki nafasi ya kujibu maswali matatu matatu. Kipengele hiki nimekiweka mahususi kwa ajili ya kutoa fursa kwa mshiriki ambaye inawezekana bado yupo nyuma kwenye point kuweza kujivuta, kwa sababu ndio maana nikasema acha kwenye kipengele hiki cha tatu au raundi ya tatu, basi kila mshiriki awe comfortable, ajichagulie anataka kujibu maswali kutoka kwenye somo gani. Hicho ndo ambacho nakwenda kukifanya, na moja kwa moja naanza na mshiriki wangu wa kwanza, Castro Frank Mlemba. Uko tayari?
Ndio.
Haya, uwanja wa nyumbani ni upi?
Geography.
Geography, eh?
Yeah.
Haya. Castro amechagua geography, anasema huo ndio uwanja wake wa nyumbani. Nina maswali matatu kwa ajili yake. Swali la kwanza, it is the least populated country in the world, having about 800 to 1,000 people. A. Vatican City. B. Tuvalu. C. Nauru. D. Palau.
A.
Swali la pili. The Minister of Finance announced the outputs produced within a country borders, regardless of who owns the means of production, as 870 billion. Professionally, which income was announced by the minister? A. Gross domestic product, GDP. B. Gross national products, GNP. C. Net exports. D. Precipitate income.
A.
Swali la tatu. In 1687, Sir Isaac Newton explained that there is gravitational attraction of the sun and the moon on the ocean of the earth. So this causes a phenomenon called A. Tides. B. Fall of sea level. C. Earthquakes. D. Inertia.
A.
Makofi ya kutosha kwa Castro. Castro amefanikiwa kujibu maswali yake yote matatu. Mwisho wa raundi ya tatu ndipo ambapo nitatangaza nani amejipatia nini kwa somo ambalo alikuwa amelichagua na kwa maswali matatu matatu ambao washiriki wangu wote wanne watakuwa wamepata fursa ya kuyajibu. Na kwenda kwa mshiriki wangu wa pili, anaitwa Rene. Rene, uwanja wa nyumbani ni upi?
Mathematics.
Ni Mathematics.
Mathematics.
Rene, utakuwa na sekunde 10 kwa kila swali. Uko tayari?
Yeah.
Safi. Swali la kwanza, a number exceeds another by 134. If their product is 48, find the least number. A, 6, B, 4, C, 3, D, 5.
D.
Swali la pili. Find the greatest number which when divided into 354 and 465 will leave a remainder of 3 in each case. A. 12, B. 11, C. 13, D. 24.
D.
Swali la tatu na la mwisho. Find the smallest number of sweets that can be packed into packets containing either 18, 24 or 30 sweets. A. 310 sweets. B. 300 sweets. C. 260 sweets. D. 360 sweets.
C.
Thank you. Makofi ya kutosha kwa Rene. Rene ameweza kukamilisha mzunguko wa maswali yake matatu kwenye raundi ya tatu ya episodi ya pili ya Elimu Power Show. Sasa ni fursa ya kipekee ya Miracle. Ni time ya Miracle kutuonyesha maajabu yake au Miracle kuonyesha Miracle. Miracle, uko sawa?
Niko sawa.
Uwanja wa nyumbani ni upi?
History.
Miracle amechagua somo la historia, history. Swali la kwanza kwake. We as Tanzanians mourned when we lost our beloved, the third president of the United Republic of Tanzania, Benjamin William Mkapa. When was President Mkapa died? A. 2019. B. 2020. C. 1999.
B.
D.
B, B.
1920.
B. Baba.
B. Swali la pili linauliza, when the Nationalist Party won the election of 1948 in South Africa, A.G. Malan introduced the policy which discriminated the black Bantu from other races. Which was the name of the policy? A. Apartheid policy. B. Rivonia trials. C. Zionism policy. D. Nazism policy.
A.
Asante. Swali la tatu. Ali Muhammad had an uncle who was hanged in Mwembe Kinyonga Kilwa by the German on May 1890. Who was the uncle of Ali Muhammad? A. Machemba. B. Bwana Heri. C. Hassan bin Omari Makunganya. D. Abushiri.
D.
Makofi ya kutosha kwa Miracle. Miracle naye amekamilisha raundi yake ya maswali matatu kwenye raundi ya tatu ya EPS. Tunakwenda kwa mshiriki wangu wa nne. Upo tayari?
Ndio.
Upo vizuri eh?
Ndio.
Wewe uwanja wako wa nyumbani ni somo gani?
Geography.
Ni geography.
Ndio.
Safi. Swali la kwanza kwako. Is the capital city of Israel state recognized by the United Nations? A. Jerusalem. B. Canaan. C. Tel Aviv. D. Jericho.
A.
Asante. Swali la pili. I traveled in many countries in the world and I enjoyed a soft drink of Coca-Cola, but only in two countries which I never got such a soft drink. Which are these two countries which you can't buy a Coca-Cola? A. Cuba and North Korea. B. Cuba and Russia. C. North Korea and South Korea. D. Russia and Chad.
C.
Asante. Swali la tatu. The geologist believed that once the earth was single continent surrounded by water masses.
but later departed into two continents, then seven continents we have today. What was the earth called before separation? A. Laurasia. B. Gondwanaland. C. Pangea. D. Earth is plate.
C.
Makofi ya kutosha kwa mshiriki wangu namba 4. Naye amefanikiwa kuikamilisha raundi ya tatu ya episodi ya pili ya Elimu Power Show. Nikirejea kidogo tu utapata kujua nani amepata nini. Tutakwenda kwenye raundi ya 4, tutakwenda kwenye raundi ya 5. Mjumuiko wa hizo raundi zote 5 ndizo ambazo zitanipatia majibu ya nani ambaye anaibuka kinara kwenye episodi yangu ya pili ya Elimu Power Show. Nitoe mashavu ya kutosha kwa wanafunzi kutoka Nguva High School ambao leo wametutembelea hapa studio. Makofi ya kutosha ambao unaona mkono wangu wa kulia. Wamependeza. Wakati tunaingia raundi ya 4, nataka niwapatie fursa washiriki wangu wa kujua wamepata nini kwenye raundi ya 3. Mshiriki wangu wa kwanza anaitwa Castro, amejivunia jumla ya points 3. Makofi ya kutosha kwake. Mshiriki wangu wa pili Rene, yeye amejipatia hajabahatika kupata pointi hata moja kwenye raundi hiyo ya 3. Mshiriki wangu wa tatu anaitwa Miracle, yeye amejipatia pia points 3 kama alivyopata Castro. Na mshiriki wangu wa nne anaitwa Masiliana, yeye amejipatia point 1 kwenye raundi ya 3. Naomba tena tuwapatie makofi wote. Tayari kuingia round ya 4. Mpo tayari? Swali la kwanza. March 21 inazingatiwa kama siku ya A, siku ya misitu duniani, B, siku ya mazingira duniani, C, siku ya wanyamapori duniani, D, siku ya idadi ya watu duniani. Sekunde 5. Time out. Machi 21 inazingatiwa kama siku ya, jibu lake ni A, siku ya misitu duniani. Kwa msingi huo, hakuna ambaye amebahatika kati ya washiriki wangu wanne kupata jibu sahihi la swali langu la kwanza. Tunakwenda kwenye swali la pili. Swali la pili linauliza, ni nchi gani ambayo ni mzalishaji mkubwa wa chai katika bara la Afrika na pia ni mzalishaji wa tatu kwa ukubwa duniani baada ya China na India? A. Tanganyika, B. Nigeria, C. Kenya, D. South Africa. Sekunde 5. Time out. Jibu la swali langu ni C, Kenya. Kwa msingi huo, washiriki wangu Rene Peter, Miracle Mwikwabe pamoja na Castro Mlemba wamejipatia pointi moja moja. Makofi kwao. Swali la tatu. Je, ni ipi kati ya nchi zifuatazo za Kiafrika inayoongoza kwa uzalishaji wa dhahabu ulimwenguni? A. South Africa, B. Sudan, C. Zimbabwe, D. Ivory Coast. Sekunde 5. Time out. Ni A, South Africa. Na naomba makofi ya kutosha kwa washiriki wangu wote wanne kwa sababu wamejipatia pointi moja moja kwenye swali langu la tatu.
Tunakwenda kwenye swali la 4 linalouliza ni mkoa gani wa tatu kwa ukubwa nchini Tanzania kwa eneo? A. Tabora, B. Dodoma, C. Lindi, D. Morogoro. Time out. Jibu la swali langu ni D, Morogoro. Kwa msingi huo, mshiriki wangu namba 2 Rene Peter amejipatia jibu sahihi na amejipatia pointi 1. Makofi kwake. Mshiriki wangu Miracle Mwikwabe amejibu kwa kutoa majibu mawili. Kwa hiyo kwa msingi huo jibu lake limekuwa disqualified. Swali la 5. Rais wa sasa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ana umri wa miaka mingapi? A. 61, B. 62, C. 63, D. 64. Sekunde 5. Time out. Mshiriki pekee ambaye kwenye swali la mwisho kwenye raundi ya 4 amepata jibu sahihi ni Masiliana Ouma ambaye ametoa jibu la A, kwa maana ya kwamba rais wa sasa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ana umri wa miaka 61. Makofi kwa washiriki wangu wote kwa kuikamilisha vizuri kabisa raundi ya 4 ya episodi ya pili ya Elimu Power Show. Muda si mrefu nitakupatia majibu ya nini walichokipata kwenye raundi hii kabla tujakwenda kwenye raundi ya mwisho ya episodi ya pili ya show yetu. Kabla tujakwenda kwenye raundi ya 5, ningependa tufahamu kila mmoja amekusanya nini. Raundi ya 4 ilikwenda kwa utaratibu huu na matokeo yalikuwa hivi. Mshiriki wangu wa kwanza anaitwa Castro, yeye amejipatia jumla ya pointi 2, naomba makofi kwake. Mshiriki wangu namba 4 anaitwa Masiliana, amejipatia pia pointi 2, makofi kwake. Mshiriki wangu namba 3 anaitwa Miracle, naye amejipatia pointi 2, makofi ya kutosha kwake. Na kinara wa raundi ya 4 ni Rene ambaye yeye amejikusanyia jumla ya points 3, makofi ya kutosha kwa Rene. Na sasa tunakwenda kwenye raundi ya 5 na ya mwisho. Raundi hii inaitwa Alula, na hii raundi inahusisha maswali kutoka kwenye masomo ya science. Mpo tayari?
Ndio.
Ndio.
You're good to go?
Yes.
Sekunde 5 ndizo ambazo zitatumika kwa kila swali. Utaratibu wangu ni ule ule, haujabadilika. Tunaanza na swali la kwanza. Swali la kwanza linauliza, name the branch of science which is related to study of teeth. A. Biology. B. Taxonomy. C. Ecology. D. Odontology. Time out. Jibu la swali langu ni D, odontology. Na kwa msingi huo washiriki wangu wote wanne wamejikusanyia pointi moja moja. Makofi ya kutosha kwao. Tunakwenda swali la pili linalouliza, how many types of teeth present in human body? A. 32, B. 5, C. 4, D. 7. Mna sekunde 5.
Time out. Jibu la swali langu ni C, 4. Na kwa msingi wangu washiriki wangu wote wanne wamejipatia pointi moja moja. Makofi kwao. Mpo tayari kwa swali la tatu?
Ndio.
Swali la tatu linauliza process through which the body manufactures blood cells in bone marrow is called A. Hematopoiesis, B. Hemophilia, C. Leukemia, D. Polycythemia. Mna sekunde 5. Time out. Washiriki wangu, jibu la swali langu ni A, hematopoiesis. Na kwa msingi huo washiriki wangu watatu Masiliana Ouma, Miracle Mwikwabe pamoja na Rene Peter wamepata point moja moja kwenye swali la tatu. Makofi kwao. Swali la nne linauliza who is regarded as a father of medicine? A. Jenner, B. Darwin, C. Hippocrates. Mna sekunde 5. Time out. Jibu la swali langu linalouliza who is regarded as a father of medicine ni C, Hippocrates. Na kwa msingi huo mshiriki wangu Castro Mlemba pamoja na Rene Peter wamejipatia pointi moja moja. Naomba makofi kwao. Na swali langu la tano na la mwisho linalofunga pazia ya episodi yetu ya pili ya Elimu Power Show linakwenda kama ifuatavyo. Chicken pox is caused by A. Virus, B. Bacteria, C. Protozoa, D. Worm. Mna sekunde 5. Time out. Jibu la swali langu linalouliza chicken pox is caused by ni A, virus. Na washiriki wangu watatu Castro Mlemba, Miracle Mwikwabe pamoja na Rene Peter wamejipatia point moja moja. Makofi ya kutosha kwao. Na kwa sababu hiyo basi, naomba kuchukua fursa hii ya kipekee kabisa na adhimu kutangaza kwamba episodi yangu ya pili, jukumu nililopewa nimelikamilisha la kuuliza maswali yote kutoka kwenye round zote 5. Umepata nafasi ya kuona washiriki wangu walichopanda na walichovuna kwa kila round, na nitakupatia pia majibu ya round ya 5 na kufanya majumuisho ya pamoja ili tuweze kufahamu basi ni mshiriki gani ambaye anajiunga na Dennis kuelekea nusu finali, tukiwa bado tumesalia na episode 10, kwa maana ya kwamba baada ya episode ya leo ambayo ni episode ya pili tutakuwa tumebakia na episode 10 ambazo episode zote hizi kwa ujumla wake zitakuwa 12, na kwa kila episode tutapata mshindi mmoja. Washindi 12 watakutana kwenye nusu finali ambayo itatupatia washindi watatu watakaoingia kwenye finali itakayozalisha mshindi wa scholarship yenye thamani ya milioni 80. CLOUDSMEDIA Group tukiwa na Elimu Solutions Tanzania Limited tunakufungulia dunia, wewe mwanafunzi wa Kitanzania, kuwa unachotaka. Bwana, burudani inayopatikana hapa kwenye Elimu Power Show hujapata kuona, na hii ni episode 2 ambapo nilikuwa na vichwa vyangu vinne kutoka kwenye listi ya vichwa 48 ambavyo vinashiriki kwenye show hii, wote mdogo mdogo wakiwa wanapambania kuitafuta zawadi ya scholarship. Hii ni zawadi ya maisha yenye thamani ya milioni 80 za Kitanzania itakayotolewa na CLOUDSMEDIA Group wakiwa na washirika wake Elimu Solutions Tanzania Limited. Sio ya kitoto hii. Si mbaya kabla ya kwenda huko tunapokwenda Tuweze kujua kwenye raundi ya tano na ya mwisho kila mmoja alipata nini. Mshiriki wangu wa kwanza Castro alipata alama 4, makofi kwake. Mshiriki wangu wa pili Rene alipata maswali yote matano, kwa alijipatia jumla ya points 5. Mshiriki wangu wa tatu Miracle alikosa pointi moja tu, kwa alipata jumla ya points 4 kwenye raundi ya tano. Na mshiriki wangu wa nne Masiliana alijipatia jumla ya points 3. Makofi pia ya kutosha kwa Masiliana. Sasa basi, hiyo ilikuwa ni raundi ya nne raundi ya tano na ya mwisho. Sasa baada ya kujua raundi ya tano washiriki wangu wamepata nini, nataka nikupe majumuisho sasa ya alama walizozipata kwenye raundi zote. Mshiriki wangu namba 4 Masiliana amepata jumla ya points 7 kwenye maswali yote yaliyoulizwa leo kwenye episode ya pili. Naomba mpigie tena makofi. Na mshiriki wangu anayefahamika anayekwenda kwa jina la Miracle amefanya maajabu ya kukusanya points 12. Makofi kwa Miracle. Mshiriki wangu wa tatu Rene amepata jumla ya points ambazo ni sawa sawa kabisa na mshiriki wangu namba 1 anayekwenda kwa jina la Castro. Hawa wote wawili wamepata jumla ya points, kila mmoja amepata jumla ya points 13. Naomba makofi ya kutosha kwao. Sasa basi, vigezo na masharti kuzingatiwa. Utaratibu ni mwepesi tu na umenyooka. Inapotokea washiriki wangu wawili wakafungana kwa points baada ya kuwa wameulizwa maswali yote kama ilivyotokea kwenye episodi ya pili kwa Castro pamoja na Rene, kinachotokea ni kwamba hao washiriki wawili na waingiza kwenye kitu nachokiita penalty box. Kwenye penalty box nawapa nafasi ya kipekee ya wao kuchagua wanataka kuulizwa maswali kutoka kwenye somo gani, na mimi nitakachokifanya nitawauliza maswali kutoka kwenye somo hilo walilochagua na wao watajibu. Naomba nimuite mshiriki wangu wa kwanza Castro. Mdogo mdogo, Castro karibu sana. Utembee uje hapa kwenye penalty box. Kwanza big up, nipe shoda namna hii. Pap! Au vipi? Big up sana Castro.
Asante.
Unajisikiaje kwanza?
Najisikia vizuri of course kwa kufika hata angalau kwenye penalty box. Yeah, kwa matokeo yote yatakayotokea nipo sawa tu.
Vipi, una wasiwasi wowote?
Hapana. Nipo sawa kabisa.
Kweli? Okay. Basi usiwe na wasiwasi Castro. Naamini kabisa kwamba utafanya vizuri, lakini pia naamini kwamba kwa uwezo ambao umeuonyesha kutoka kwenye jumla ya wanafunzi zaidi ya 6,000 mpaka leo unapatikana kwenye listi ya wanafunzi 48, sio kitu cha mchezo, sio eh?
Ndio.
Usiwe na pressure. Naamini kabisa session ya mwisho haitakuwa ngumu sana.
Sawa.
Haya, mimi nataka nikupe fursa ya wewe kuchagua. Penalti zetu tuzipigie kwenye uwanja upi?
Nipo kwenye history.
Twende kwenye history. Safi. Swali langu la kwanza, Castro. Nisikize kwa umakini na nitakupatia sekunde 5 baada ya kulisoma ili unipatie majibu. Grace is the member of the church which was initiated by the theologian Professor Martin Luther King, the senior in Germany. His ideas and philosophy of challenging the Roman Catholic Church attracted many people in the world. In which year Martin Luther King started his movement? A. 1517, B. 1715, C. 1530, D. 1832.
D.
D. Penalti yangu ya kwanza, Castro ameshindwa kupangua mkwaju huo. Jibu ni A, 1517. Mkwaju wa pili, nisikize kwa makini Castro, sio na pressure, una nafasi ya kujibu vizuri, sawa? Bado una maswali mawili.
Ndio.
Swali la pili linauliza, I have tried to my best level to teach my students about the cultural historical development of the Pare people of Tanzania. Yet my students have not understood the lesson. Whom may I invite to teach my students? A. Anthropologist. B. Archaeologist. C. Historian. D. Linguist.
A.
A. Castro anaonekana kwa umakini mkubwa sana kuipangua penalty yangu ya pili. Makofi kwake. Mkwaju wa kwanza umepenya, umeingia kwenye nyavu, lakini mkwaju wa pili Castro akasema a, nishakujua upigaji wako. Kwa swali la pili anajipatia pointi moja, na hapa nakwenda kwenye swali la tatu ambalo ni la mwisho ili kuweza kujua mustakabali wake utakuwaje. Anaibuka kidedea wa episode ya pili ama anakwama, anaishia hapa. Swali la tatu nakusomea Castro. After George Zimmerman was acquitted in the shooting death of Trayvon Martin on February 26, 2012, one of the popular movements started by using a slogan which was also used in 2020 after the death of George Floyd on May 25th by the white American police. What was the slogan used in both occasions? A. Rights for all. B. Equality for all. C. Black Lives Matter. D. Diaspora's rights.
C.
Black Lives Matter. Mkwaju wa tatu tena anaudhibiti Castro, anajipatia pointi ya pili. Makofi ya kutosha tena kwake. Big up, nikupe hongera ya kutosha.
Asante.
Kudhibiti penalty mbili kati ya tatu si mchezo. Castro ameibuka na points mbili kati ya maswali matatu niliyomuuliza. Kinachofuata namwalika tena mshiriki mwenzake ambaye amefungana point, anaitwa Rene, ili naye nimpige mikwaju yake mitatu tujue nani tunaondoka naye akiwa kidedea wa episode ya pili ya Elimu Power Show EPS. Asante sana Castro, unaweza kurudi kwenye nafasi yako.
Asante.
Rene, nikukaribishe. Uko poa lakini? Nipe kidogo. Sawa. How are you feeling? Eh? Rene, wewe utakuwa comfortable kujibu maswali ya kutoka upande gani? Kwenye penalty box unataka uwanja wako ni upi? Language. Safi. Swali langu la kwanza. In Tanzania, English and Kiswahili coexist. English enjoys higher status and Kiswahili enjoys lower status, since English is used as medium of instruction in secondary schools and higher learning institutions, including universities. This situation is called A. Bilingualism, B. Diglossia, C. Monolingualism.
A.
Jibu la Rene anasema ni A. Hiyo penalty imemponyoka Rene kwa bahati mbaya na imeingia kwenye nyavu, kwa sababu jibu la swali langu la kwanza ni B, diglossia. Swali la pili, your quiz master doesn't know a proper way of making citation style after preparation of academic writing. Please tell him which one is applicable. A. International Phonetic Association, IPA. B. American Psychological Association, APA. C. Modern Language Association.
C.
Anapoteza mkwaju wa pili wa penalty, na kwa sababu hiyo basi sina sababu ya kupiga mikwaju mingine yote, kwa sababu iko wazi kwamba episodi ya pili anayeibuka kinara ni mshiriki wangu namba 1, anaitwa Castro. Makofi ya kutosha kwake Castro. Naomba Castro uje mbele.
Subiri, subiri, subiri hapa hapa. Hakuna pressure. Castro karibu mbele. Castro Frank Mlemba ndiye ambaye anaibuka kinara wa episodi ya pili ya Elimu Power Show. Episodi ya kwanza Dennis aliibuka kinara, Castro anaungana na Dennis, wote wanasubiri washiriki wengine 10 sasa watakaopatikana kwenye episodi 10 zilizobaki ili wakutane kwenye nusu finali. Nusu finali itatoa washindi watatu, watatu watakutana finali, hao watatu kati ya hao ndipo mmoja kinara ambaye atajishindia zawadi ya kubadili maisha, zawadi ya scholarship ya kusoma kwenye moja kati ya vyuo 100 bora duniani yenye thamani ya milioni 80 za Kitanzania atapatikana kutoka kwenye hao. Unajisikiaje?
Kwanza kabisa ningependa kumshukuru Mungu. Pili kabisa ningependa kuwashukuru washindani wangu kwa sababu kuna msemo unasema usijisifu kwamba una mbio, lakini msifu mtu alikimbiza.
Unasikia lakini maneno, unasikia tambo za Castro unazisikia? Yaani kwamba na wewe tukusifie kwa sababu ulikuwa unamkimbiza. Big up, big up, big up, big up.
Kwa hiyo ningependa sana niwashukuru na nisiwavunje moyo kwa sababu wamejitahidi kutoka watu 6,000 mpaka watu 48 na pia rafiki yangu mpaka kwenye penalty box.
Yes.
Penalty ni mchezo wa bahati nasibu, kwa hiyo imetokea. Kwa hiyo nampongeza sana.
Safi sana. Bwana, big up sana. Big up Rene, big up Castro, mmejitahidi wote, mmefanya vizuri kiukweli. Kama alivyosema Castro, sio shughuli ndogo kufika hapa. Kutoka kwenye listi ya wanafunzi zaidi ya 6,000 ambao walishiriki kwenye challenge ya kwanza kabisa ya Elimu Power Show mpaka leo kufika hapa haikuwa kitu cha mchezo. Thank you so much. Mimi nikushukuru, niwashukuru pia washiriki wangu wote ambao wameshiriki. Mimi naitwa Caesar. Tukikutana tena tutakuwa tunazungumza habari ya episode ya 3 ya Elimu Power Show.